Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqami al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mala'a al-wujudi bi ujudihi 'adla حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله آلاما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا أن يجمعنا مع سيدنا محمد الفاضل. Ndugu zangu watizamaji, mabibi na mabwana, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Na pili tunazidi kumshukuru yeye kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ukizingatia anatupenda mapenzi makubwa. Nisome hadithi mbili za mapenzi na aya moja ambayo itaniunganishia ninachotaka kukisema leo. Iko taarufu, uko utambulisho, lakini leo mara zote mtaniwia radhi, nitauleta mwishoni baada ya kuyasema haya. Siku hizo sahaba walimuona Mtume ana hali ya huzuni, wakamwambia, ya Rasulullah, walimadha naraka hazina, mbona tunakuona hauko sawa, una huzuni? Akaeleza, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa sababu moyo wangu unawaza vipenzi vyangu. Walishtuka sana sahaba siku hiyo, siku zote tupo na Bwana Mtume, kumbe sisi sio vipenzi vyake, kumbe kuna vipenzi wengine anaowawaza. Wakauliza, ya Rasulallah, awalasna ahbabak, sisi sio vipenzi vyako? Akasema, antum sahabi, nyie ni wenzangu, nyie ni jamaa zangu, nyie ni sahaba zangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi wote wamezidi kufungua masikio. Man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada yangu mimi. Wa amana bi walam yarawni, na wakaniamini ile hali hawajaniona. Na kumwamini kwenyewe, nahnu naibu rasul, sisi ni manaibu wa Bwana Mtume Muhammad. Kuna kitu kinaitwa mutabaa fi suratihi, katika ule muonekano wa Mtume, wa fi sariratihi, katika ule ukereketwa wake Mtume, wa fi siratihi, mpaka katika ule mwendo wake. Sasa hao watakaokuja wakayatekeleza hayo kauliyan, kwa yale niliyoyasema, au amaliyan, au yale niliyoyatenda, au tikrariyan, au wakaiga sahaba zangu nilowaona amefanya kadha wa kadha. Basi atakayekuja zama hizo akaniamini hali hajaniona, huyu ni kipenzi. Lakini nyinyi mnaniona, Lakini wao alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna sala, ni watu wanaamini ghaibu tu, wanaamini alfadhu din, maneno yaliyoandikwa humo hawajaniona. Sasa ulaika, watu hao mahma kana, popote watakapokuwa, ulaika ahbabu Muhammad, hao ndo vipenzi vya Mtume na bila shaka ndo kinasie. Na haijakoma hapo, Imamu Ahmad ameisimulia hadithi Bwana Mtume keshawahi kusema, tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi, lakini mufassiru na wengine wakasema ni shajaratun min ashjaril janna, ni miongoni mwa miti mizuri peponi. Nani atapewa? Liman raani wa amana bi, atakayeniona akaniamini atapewa mara moja. Ababakar ni Siddiqi kwa imani yake, kalghaithi hin, ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Mama yake anaitwa Ummul Khairi, ni sahabia wa Mtume Muhammad. Ye mwenyewe ni As-Siddiq Al-Atiq, ni rafiki yake mpenzi Mtume Muhammad. Hata watoto zake Abu Bakar kina Muhammad ibn Abu Bakar kina Aisha binta Abubakar ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Hata Abdullah bin Zubair, vijukuu vya Sayyidina Abu Bakar na vitukuu vyake bado ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Huyu ni Karim ibnu Karim wabnu Karim wabnu Karim. Utapata wapi koo kama hii? Iko aya wanachuoni wakiifasiri, yukhrijul hayya au tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyit minal hayy. Wewe unatoa katika mfu kilicho hai na katika uhai unatoa kilichokuwa kufa. Baadhi ya fasiri wakasema maana yake baba ni shekhe lakini akamtoa mtoto mlevi, au baba ni kafiri akamzaa mtoto shekhe. Lakini kuna nasabu karimu kama ya Abubakari, kote hakuna uasi, wote ni masahaba wa Bwana Mtume, na daraja yake Mtume anampenda. Ile tuba atapewa mara moja. Hadithi ikaendelea, kisha Mtume akasema thumma tuba thumma tuba thumma tuba. Imamu Ahmad akasema mpaka ikafika mara saba. Atapewa nani mara zote? Liman amana bi walam yarani, kila aloniamini ile hali hajaniona atapewa mara zote hizi. Angalia, kumbe na sisi tuna daraja mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Ayuha alhadhirin, baada ya kukuonesheni namna gani Bwana Mtume, ndo maana katika sahihi zote mbili iko hadithi, kile kidogo tulichokifanya kwa ajili ya dini fima madha kina thamani kubwa sana, na hata kile kikubwa hakitoshi. Na fikra tuliokuwa nayo, ile dini yetu ndogo na mapungufu yetu ya kuitwa kwa majina, ule Uislamu wa majina Ali, Omar, nani, fikra yetu vipi hii dini ndogo itahifadhika, na ile dini kubwa ya wenzetu mpaka kukatwa vichwa, vipi nasi itarejea kidogo kidogo katika maisha yetu. Hii iwe ni fikra ambayo haikatiki, kila mmoja awe na ghera, watu watie mania makubwa makubwa. Sasa katika sahihi mbili iko hadithi Bwana Mtume anasema, matendo yenu yote mnayoyafanya yanapitishwa kule kaburini kwangu. Kwa hiyo mkitenda jambo la kheri linapitishwa kule kwangu, ahmedullah Allah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo na ninafurahi. Na mkifanya amali mbovu pia ninaletewa, namuomba Mwenyezi Mungu msamaha, astaghfirullah lakum, namuomba Mungu msamaha kwa ajili yenu, alafu anapata huzuni Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo harakati yoyote ikifanywa, Bwana Mtume anafurahi. Kwa hiyo watu, hata Allah sema kulli ibadi alladhina asrafu, waambie wale watu ambao wamefanya israfu ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Israfu ni kutumia wakati pasipopasa. Israfu ni kuacha amri za Allah. Allah asema alla taqnatu min rahmatillah, wasikate kabisa tamaa na rehema zake Allah. Hata Nabii Allah Yakubu alivyowatuma watoto wake, ambia ya baniya, wanangu, Idhhabu watahassasa ala Yusuf wa akhihi, kamtafuteni Yusufu na mdogo wake, wala taiasu min rauhillah, msikate tamaa na rehema zake Allah. Innama la yayasu min rauhillah illa alqaum alkafirin, hawakati tamaa na rehema za Mungu ila watu ambao ni makafiri. Nimesema na utambulisho, lakini kabla ya utambulisho nitaka kutanabahisha kitu kimoja. Watu wengi wanadhani wanaopasa kupata mitihani labda ni makafiri au wasiokuwa Waislamu kwa sababu wanakula riziki ya Allah na hawamwabudu. Hai si sahihi. Hata Muislamu ana uwezo wa kupanda akashuka, hata Muislamu ana uwezo wa kupata mitihani. Na haya Mtume aliyasema, shaddul bala'u minan nas nil anbiya, wenye mitihani mikubwa katika watu ni mitume. Haya maneno ya Mtume anasema, thumma salihun, kisha wale wanaojifananiza na mitume, thumma al-amthal fal-amthal, kisha mfano pamoja na mfano pamoja na mfano. Na kitu kizuri nataka kuieleza jamii ambacho kitaleta faida insha Allah. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika watu ambao wamepata mitihani mikubwa na haina haja ya kuieleza. Lakini Sayyidina Yunus alipata mtihani. Yunus anaitwa Yunus ibn Matta. Katika historia yake wanazuoni hawakuieleza zaidi ya hapo, na ametajwa katika sura 4 ndani ya Qur'an. Katika sura Safati ametajwa, Anbiya huko ametajwa, hata hizi sura ndogo sura Nuni huko ametajwa Yunus. Sayyidina, na katika sura Anbiya pia ametajwa. Sayyidina Yunus alipelekwa katika nchi ambayo yuko mfalme. Mara nyingi mitume wakipelekwa hawawi wao ndo maraisi, wakuta sehemu kuna sheria zao. Na mara nyingi mfalme na mitume mambo yao huwa hayaendani kidogo, lazima watofautiane, ndio kitokea vitu kama hivyo. Sasa Yunus alifanya dawa pale Mosul, hakuna mtu alomsikiliza. Na historia yake alikuwa ni mwenye ghadhab na hasira kidogo. Alienda kwake yeye Allah akamwambia, nimeonya vya kuonya kama ulivyonituma hawasikii. Hawa ya Rabbi wape adhabu. Na Mungu akakubali. Akamwambia, hivi sasa hawa nitawapa adhabu, nitawaonja kidogo. Kwa kweli kwa tukio hili, kwa hasira alizokuwa nazo, akaambia sasa hivi adhabu inakuja. Alighafilika kwamba ni siku mbili tatu. Watu wakambeza, na ije hata sasa hivi, ya nini siku mbili tatu bana? Sasa Yunus kwa ile hasira yake hakupenda kukaa hata na wale watu wabaya, anachukua kipande kidogo tu, sitoi historia yake. Alienda mbali. Lakini hawa watu waliona ishara ya adhabu, mbingu imebadilika muda mchache. Wenyewe wakasema, jamani, mtafuteni Yunus haraka sana, tutubie turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtafuteni Yunus, mtafuteni Yunus, mtafuteni Yunus, mtafuteni Yunus. Yunus akipigiwa tigo is not reachable, laini zote kafunga Yunus. Wazee wakatafuta mbinu, na hapa ndo nisikilizeni kwa umakini ikhwatal iman. Mbinu walioitafuta wakasema, jamani, Mwenyezi Mungu anapenda matone mawili, la damu na machozi yanayotoka kwa ajili yake. Hii adhabu ikija haimwachi mtoto wala mnyama wala mdudu. Sote tumlilie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yule kuku ambaye ana vifaranga awekwe mbali na vifaranga vyake, vifaranga vimlilie mama vitoe machozi, na kuku mwenyewe alilie watoto wake. Mungu aione machozi. Na ng'ombe hivyo hivyo, na mbwa. Na mama anayenyonyesha leo mtoto akauke, asimpe maziwa mtoto alie, na mama naye alie. Na watoto wadogo watieni bakora angalau watoe machozi, Mungu aone. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya historia katika Ninawa, Iraq. Walilia wengi, hata Allah alisimulia hakuna kijiji chochote tulikipelekea adhabu yetu ikarudi, haijai kutokea katika historia. Watu wa Lutu walipopelekewa habari zilipita, watu wa Adi Salehe zilikwenda, ila watu wa Yunus Walivyoonyesha mbinu ya kurudi haraka kwa Allah, fakashafna anhum aladhab, tukairudisha adhabu yetu haijai kutokea. Yunus huko alikokwenda akahisi adhabu itatokea, akashangaa ile siku adhabu haikutokea. Sasa sheria za mfalme wa Mosul ni ziko kama hivi. Sheria za pale, ukizungumza jambo likaonekana halina ukweli, hukumu yako unauawa. Yunus misukosuko ikaongezeka, aliwakimbia wale watu, akasikia adhabu haikuja na aliahidi serikali, kwa hiyo ikawa inamtafuta ili ipate kumuua, ili likaongeza msukosuko katika maisha yake Nabii Allah Yunus. Ikabidi akimbie Yunus mpaka kwenye chombo kile, na katika kile chombo alipewa jina baya ndani ya Qur'ani, si zuri. Katika sura Safati kule Allah asema wa inna Yunusa la minal mursalin idh abaqa. Hili abaqa ni abiqu, manake ni mtu alomkimbia bosi wake, tajiri yake, mola wake. Na hata tukisoma aya hizi kuna hizi wadhannuni dhahaba mughadhiba, hapa nuni ametajwa yeye Yunus alipoondoka na hasira zake. Sasa hizi aya mkizisoma, Mtume akatukataza mtu asiseme ana khairum min Yunus innahu la minal mursalin, msiseme mimi ni mbora kuliko Yunus, fala tufadhiluni ala Yunus. Msije mkasema ah, kumbe Yunus kakimbia watu bwana, hana maana Yunus. Mtume asema msiseme, kila mmoja ana udhaifu wake katika sisi mitume na ana daraja yake. Yunus ibn Matta alivyokimbia chombo, kwa kifupi, kilileta shida kubwa sana, kilileta mitihani mikubwa kabisa, mashaallah. Kutokamana na hali kama hii, Nabii Allah Yunus nahodha alitangaza akasema, inna fi haujatina abidun abiqu, akatumia ile abiku. Katika chombo chetu ipo mtu kamkimbia tajiri yake, haraka sana ipigwe kura, bora afe mtu mmoja. Kupigwa kura, kuna mateja mle ndani, tahamaka inamdondokea Saina Yunus. Watu wote walinama chini, wanaona aibu, wakasema hebu rudieni tena, pengine itamdondokea mlala hoi kidogo. Inamdondokea yeye Yunus. Basi wakamkamata, taka kumtupa, akamuonea huruma, akasema ngoja turudie tena, fadhila za Mungu ni nyingi. Kurudiwa ikamdondokea Yunus, asema acha tu nijitose, akaondoka. Ile kujitosa, akaja samaki akammeza Yunus, na yule samaki baada ya kummeza anataka kukimbia, akaja samaki mwingine akammeza Yunus, na yule samaki mwingine alipommeza akaenda chini ya bahari mpaka pale asema fanada fi dhulumati lailati dhalma. Baadhi ya wanazuoni wasema alikwenda chini zaidi ya kilomita 800, yani kutoka hapa mpaka Mbeya karibu, ndo dhulumati. Na baadhi ya wanazuoni wanasema kama ukitoka hapo juu mpaka chini basi unaweza ukaona mikono yako, lakini ukivuka hapo wanasema chini kuna giza katika bahari. Ni baadhi ambao katika macho yao kuna vitu kama taa. Yunus kapelekwa sehemu kama hiyo, atatoka lini huyu? Ndio ile meli yetu ya Nungwi pale, wataalamu walishindwa kuifuata, aike si uwezo wao, watafika mbali tena, lakini alijiona amekufa maskini Yunus. Almuhimu, alivyofika kule chini Saina Yunus, ile kukumbuka tu lile tendo lile, akasikia kuna viumbe wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamuuliza, ya Rabbi, hivyo ni nini? Kumbe sijafa. Ambia ni samaki wanansabih. Pale akapata idea, asema wana abnaul bait, hapa mimi lazima nitengeneze hapa nyumba, naweka historia mpaka kiyama, hakuna atakayeweka historia hii. Akaanza tasbihi yake, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ulama anasema kila daia, duati almuslimin, walingaji wa Kiislamu, hii dhikri waikamate kisawasawa, kwa sababu fihi ajab, ni dhikri sayyidu istighfari na miujiza. Awaluhu tahlil, mwanzo kuna hicho kilima cha la ilaha illallah. Na Mtume asema afdalu dhikri, dhikri bora ambao mimi nilisema na wengine kabla yangu ndio hiyo la ilaha illallah. Ausatuhu tasbihi, katikati kuna tasbihi ya malaika. Akhiruhu iqrar, mwisho ni toba. Ubinadamu ni kukosea, ndugu zangu wa Kiislamu, lakini mbora wa kukosa ni yule anayerudi. Hakuna mtu alokosea, hakuna mtu alokosea. Lakini nataka kusema kitu kimoja.
Hii kazi ya da'wa ni kazi adhim, ni kazi ambayo ina sharafa kubwa, na watu wa da'wa wawe wasafi wa nyoyo, kutiana moyo, kutiana moyo. Nimezungumzia kipindi hiki cha da'wa kwa sababu sisi duati wote au Waislamu wote tunaazimia maksudi kuikamata adhkari hii na zingine na kujifunza kupitia Yunus. So Mtume kamtaja sana Yunus, tupate tarbia, tupate malezi, na tunataka ifanyike kazi ya da'wa katika roho ya hali ya juu ili Mungu atuoneshe fadhila zake. Nabii Allah Musa alikuwa ni mtume wa Allah, akapata misukosuko mpaka akaua, lakini inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anafuta makosa yote. Mwenye akasema wacha nielekee Madiani, asa ikitumika asa mara nyingi na kuwa lazima, an yahdiani sawa asabil, inshallah Mungu ataniongoza. Kweli Mungu akampa utume na daraja kubwa Nabii Allahi Musa. Baada ya kuona yeye ni dai ameteleza padogo, akamuomba Mungu, Mungu akamrudisha, akampa ufalme zaidi kuliko mara ya kwanza. Tatizo lilokuwepo katika jamii tuliokuwa nayo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, au acha nisiingie huko, nitapotea zaidi. Kwa hiyo ninachotaka kukisema, hii kazi ya da'wa, Mtume ndo kasema la ta'murunna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, lazima watu muamrishe mema, mkataze mabaya, isifikie kipindi mkamwomba Mungu yenu yasiende. Ina maana kazi ya dawa ndio inasababisha watu kurehemewa. Kuna miaka ya kutangulia mbele yenu hapa, nianze utambulisho huku nafunga maneno yangu kwa sababu siko peke yangu, tuongee wengi. Hapa niko na duati almuslimina na dhahabu za Waislamu na wahadhiri wa Waislamu na mashekhe wa Waislamu. Bwana Mtume ambia Sayyidina Ali, la an yahdiyaka Allahu rajulan, wewe Ali, kama Allah atamuongoa mtu mmoja sababu ni wewe, khairum min humurin naam, mtu mmoja akapata Uislamu chanzo ni wewe, jambo hilo ni bora kuliko ngamia mwekundu mwenye nundu. Kipindi hicho ngamia mwekundu ni V8 ya kileo, na pato la kidunia huwezi kulinganisha na pato la kiakhera. Ina maana hapo ni taukidi ya Mtume, kuna zaidi ya hivyo. Halafu kuna kitu kinashangaza sana, swala ni 5 kwa siku, lakini dai mlinganiaji anaweza akasali sala 500 kwa siku. Ramadhani kila mwaka ni siku 30 au 29, lakini dai mlinganiaji anaweza akafunga kila mwaka Ramadhani 100 mpaka 500. So Mtume kasema man daa lal khairi kafaili, kafu ya tashbihi pa za kwako na za kwake. Ina maana kama utamlingania mtu akasali sala 5 na wewe ukasali sala 5 kwa siku, wewe peke yako utakuwa umeswali sala 10, na haya maneno hayana shaka ya Bwana Mtume. Kwa hiyo kuna fadhila kubwa wallahi ya ulinganiaji, kuna fadhila za hali ya juu sana, na hizi zinaleta sharafa na utukufu mkubwa. Nisizidi kuendelea sasa, pointi ipo hapa. Hapa niko na walinganiaji wa Kiislamu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anawatambua vyema kabisa, anawatambua Bwana Mtume, na hata hichi kikao chetu hiki Mtume anakiona huko kaburini mwake, ni kikao cha kheri kabisa. Niko na wahadhiri wageni wametutembelea leo, ni wageni, kuna mambo yalipita mpaka wanakumbushwa, lakini mimi nayakumbuka kama wema hauishi. Mbele yangu nipo na Sheikh Shafi Shomari na Sheikh Ali Kadogo, lakini na shekhe wetu, mwalimu wetu, mpenzi wetu, kipenzi cha roho nyingi kabisa, alotuonesha izza na heshima na utukufu na utaalamu na sayansi ya Qur'anul Karim. Sisi tunatambua kabisa vitabu vyote vya Mungu vipo, lakini hakuna kitabu hata kimoja kimeeleza uzazi, kimeeleza sayansi zaidi ya Qur'anul Karim. Tunaye Dr. Sule, mashaallah, ni maarufu sana na Mwenyezi Mungu amzidishie daraja yake. Tunapata faraja leo ametufanyia ziara.
Na ziara yake ni ya kipekee. Leo kwa mara ya pili Waislamu nakutana na Dr. Sule, nadhani si chini ya miaka 6. Miaka 6 imepita wakati nakutana na Dr. Sule, na ana sifa ya kipekee na Allah ni shahidi. Huko msikiti unaitwa Fairatu Khair au Nurul Yaqin. Mara ya mwanzo nikafika pale nikatoa khutba ya Ijumaa kwa sababu nilikuwa khatibu sana katika msikiti wa Nuru Yaqini kipindi hicho. Mada yangu ilikuwa ikizungumzia ta'atullah alka'san min alma, taa ya Mungu na mtume, je, ni kitu rahisi rahisi? Hiyo ndio ilikuwa mada. Kwa kweli, kwa sababu ni mara ya kwanza na ni mtu maarufu Dr. Sule, ye hakujua tu, lakini alinipa tabu sana siku hiyo msikitini. So katika ule msikiti siwaoni watu wote, namuona yeye tu kwa ile shakshik, ile shafak, hofu ile kidogo, sababu kila mtu ana nuru yake. Haya, mimi leo natoa mawaidha kwa bingwa kama huyu, baada ya hapo nini kitakachofuata? Walillahi alhamdu, nikazungumza niliyoyazungumza, lakini huyu bwana hana kitu kinaitwa ghilli katika nafsi yake. Alivyosimama baada ya sala, kwa kweli akaisifu sana ile khutba. Na leo namkumbusha, maana yeye alikuwa anajua mimi nimesahau, sijasahau. Dr. Sule alisema mambo manne siku hiyo. Kwanza alisema Waislamu, hii ni neema ya Allah, na huyu bwana ni mtaalamu, ni miaka mingi kidogo. Na mimi nilipata tazkia na kumshukuru Mungu siku hiyo. Yani Dr. Sule huyu ndo anasema hivi kwangu. Akasema mambo manne, japo siyakumbuki yote, asema mtu ili akizungumza sharti awe na vitu vinne. Kitu cha mwanzo, awe na uhakika ya kile anachokisema. Huyu bwana ana uhakika kile anachokisema. Kitu cha pili, awe na idea kwamba hawa watu wanamuelewa. Huyu bwana hicho kitu amekisoma kwa watu. Kitu cha tatu alisema awe na idea kwamba hawa watu hawawe bored na mazungumzo yake. Kweli anajua kwenda na watu. Alinitia nguvu ni siku nyingi, na mimi nikasema kumbe na mimi nimo nimo. Kwa kweli namshukuru sana kwa hilo, na Mungu amweke kheri, kwa sababu Mtume anasema ukiuvunja moyo wa muumini ni jambo kubwa, afadhali ukavunje msikiti wa Kaaba. Na mtu atakayemtilia nguvu muumini moyo wake anapata dua mpaka za malaika. Kwa hiyo pia hata hapa leo ambapo leo namwalika kwa fahari nzuri, mtu mtajieni yale mazuri yake kupitia lile. Kwa hiyo leo naona pia ni fursa ya pekee kuja hapa tena na jambo kama hili. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa ile kuntia moyo katika dini. Ina maana hana unafiki katika moyo wake, kwa sababu wanafiki tokea zama za Bwana Mtume wao ni kuvunja tu. Lakini watu wapeane udhuru, watu wapendane. Sasa leo dokta tuko naye na ujaji wake, nimetumia dakika nyingi lakini sikuwa na jinsi. Ujaji wake pia umekuja ujaji wa aina yake na si fikra yake peke yake. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Hapa sisi tunafanya dua mashallah za kheri, na leo tumeazimia sisi kama madai, ye Dr. Sheikh Shafi Shomari na Sheikh wetu Ali na wengine. Leo inshallah tutafanya maombi mazito kumwomba Allah, na lengo la dua yetu, Allahumma hadin nasa jamia, Mungu awape watu hidaya, watu waoneshe nuru ya Uislamu, watu waupende Uislamu kama sisi tunavyoupenda, na sisi hatubakize. Hili ni lengo na ni dua ya usiku pekee yetu kama wanenaji, tunataka tumlilie Allah, na siku yenyewe ni leo. Na mimi nimefurahi sana kaka yangu huyu kuniletea fikra hii, nimefurahi sana, na fikra zinaendelea, lakini nafikiri leo itazidi kufanyika kwa hali zote. Kwa hiyo umma utambue kwamba leo insha Allah na sisi madhaifu tutatabaruku pengine kwa upungufu wetu, Mungu akazikubali dua zetu, watu wakapata hidayah katika dunia. Lakini la pili pia vile vile, mashekhe hawawi kama Simba na Yanga. Mashekhe wana ukhuwa, ile kuungana. Kwa hiyo kutokana na hicho pia fikra ambayo ipo Vipi kila mmoja ambaye ana maneno akawaambia watu wakaeleweka, vipi fikra itakusanywa? Na hii ilikuwa ni fikra ya Bwana Mtume Muhammad na ni shwela. Kwa hiyo leo pia hapa amekuja tufikirie kwa pamoja, vipi kila mmoja kwa harakati yake atafanya dawa, tukawa kitu kimoja, tukapendana. Na itisamu, umoja ni faradhi. Kwa hiyo katika jambo hili kwa kasi mpya na dua na kumtanguliza Mungu, na sisi tunasema katika hii harakati yetu hii, tunasema katika harakati hizi za kumtangaza Allah, hatuhitaji chochote, hatuhitaji chochote, hatuhitaji chochote ili kufanya jambo hili. Sisi wenyewe tupo tayari kwa mali zetu na nafsi zetu, hatuhitaji chochote kwa pamoja. Sisi tunachohitaji kikubwa zaidi ni dua zenu. Hili la kwanza, nirudie tena hapa, hatuhitaji chochote katika michango yenu, na katika hili limeilenga dawa, ukubwa wa Allah na mada mbalimbali, inshallah khairi tutakapofika, kama ni kutembea kwa miguu, kama ni kutembea kwa gari, hatuhitaji chochote wala hatuhitaji kufanya biashara yoyote katika misafara hiyo, si kuuza dawa, si kufanya kitu gani. Tunataka atangazwe Allah. Narudia tena, hatuhitaji chochote ila maakum fursa, ili halikatazwi. Kuna watu wengi wataka kheri. Hata juzi katika mihadhara niliyoifanya nyuma wakinisumbua kwa kheri kwamba bwana, sisi tupo tayari kuwasapoti watu wafanye kazi za dawa. Ni kweli sisi tunataka Allah atusapoti zaidi. Katika Fadhail Amali vitabu vinaeleza mtu yoyote kama anataka kutoa sadaka yake kumsaidia mwingine afanye jambo la dini, jambo hili ni jaiz. Na hili jambo inshallah khair, mimi mwenyewe nipo mstari wa mbele kulichangia nitakachojaliwa, na wewe ndugu yangu inshallah khair, katika jambo hili ambaye utahitaji khairi hizo, utapata namba ya mashekhe hawa, upate pia namba zao kama utataka kuwasapoti, kwa sababu hali zetu zinajulikana, lakini hatulilii hali. Sisi tunachoithamini ni dua zenu kuliko hata chochote kile. Kwa hiyo mtu ambaye atataka kutasadaka tusimnyime fadhila hizi. Naogopa kuufunga huu mlango, lakini ilikuwa ni mlango tuufunge kabisa, lakini inshallah khairi tutachukua namba kati ya mashekhe hawa. Namba zangu mimi zinapita online za vipindi hivi. Naomba katika mambo ya harakati hayo, usichangie katika namba hizo za kwangu, labda zile namba ambazo tutaziweka mimi nitachangia, na mashekhe pia nao watatoa michango yao, kama watatoa nguvu zao, maarifa yao, fikra zao. Lakini narudia tena, hatuhitaji chochote, hili jambo Allah atalipeleka. Lakini yule ambaye anahitaji kufanya chochote basi hakatazwi, na hili tunalizuia ili kusafisha dhanna. Kuna katika fasiri ile Al-Khannas, Bwana Mtume asema ma min ahadin min bani Adam, Mtume asema hakuna yeyote katika binadamu illa fihi karina, ila ana shetani ukila bihi, ambaye yuko naye ndo huyo Al-Khannas, tabia yake kuleta dhana. Na Mtume asema fattaqu mawaqi'u tuhuma, ogopeni vyanzo vya kutuhumiwa. Wahadhiri wamefanya kazi kubwa, hata sisi tumepata imani, tumefika mbali kwa hao mashehe, lakini kila uchao mashehe ndo hivi, akiteleza moja tu. Ndio maana nikamtaja sena Yunus, naye alirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jana kwa taarifu ya dokta anasema inshallah khairi. Dokta alisema maneno mimi nikamkataza jana, lakini nilimkataza katika nafsi yangu, sikumwambia wazi. Anasema hivi sasa tujitutumue, tujiandae kupata tabu zaidi kimaisha kwa ajili ya kumtangaza Allah. Na alinifurahisha sana, hata harakati za kidunia zote za kujidhulumu maisha yao kutafuta riziki tuzipe mgongo, tumkimbilie Allah. Mimi nikamwambia miidam ni kazi ya Allah, hakuna kupata tabu. Allah atateremsha nusra yake ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo inshallah kheri, nisiuchukue muda sana, na mtanisamehe pale nilivyotawilisha, na vile vile tupo mbele ya wahadhiri. Haya, nikome hapo inshallah. Tuwakaribishe mashekhe nao tusikie chungu yao, lakini leo wamenitembelea, lakini mitembeleo yao ni tofauti na watu wengine kwa ajili ya fikra ya dini, na hii ni fikra ya Bwana Mtume. Tuna uchungu na wao wana uchungu juu ya watu, na huu uchungu utaonesha jambo inshallah.
Karibuni katika dua zenu, mtaona jambo. Wajazakumullahu khairan ala husni simaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inna alhamdulillah alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Sheikh Othmani kwa kuweza kutukaribisha. Wapo madai wengi, wapo wasemaji wengi, wana uwezo, ujuzi, mbinu, elimu kuliko sisi, lakini ameona aanze na sisi. Nafikiri hii si fikra yake tu, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nimuombe Mwenyezi Mungu yale ambayo tumeyakusudia kuyafanya katika kipindi chote hiki mpaka mwisho wa uhai wetu yawe yenye manufaa kwa Waislamu pamoja nasi kwa dunia yetu na akhera yetu. Natumia fursa hii kumtakia ziada za kheri na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiye marketing manager wa dini ya Kiislamu. Yeye ndiye amekuja kuelekeza ubora na thamani ya bidhaa ya Uislamu katika dunia. Dunia ambayo zama zake wakati anateremshwa na kufundishwa Uislamu ilikuwa katika giza kubwa la ujinga. Na kwa sababu ya kile kidogo ambacho amekishusha kwake, ambacho kwetu kimekuwa kikubwa sana, kimetuwezesha sisi kufikia hapa tulipofika, na Mwenyezi Mungu ametupa uongofu ambao umeweza leo kufahamu sisi ni nani, wajibu wetu ni upi, na pengine ndiyo sababu ya kikao hiki kimetukutanisha kwa sababu ya mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyotangulia kuzungumza Sheikh Othman Michael kwamba lengo kubwa la kuja kutembea kwake ni mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni dua. Sisi tumeona tukae chini naye. Tulikuwa na wazo tukaliuza kwake kwamba tunataka kufikisha ujumbe wa Mungu. Tunataka kuanza tena harakati za kazi ya dawa ambayo kwa muda mrefu imesimama, na kama inafanyika sio kwa kiwango kikubwa. Lakini pia dunia imebadilika. Dunia imeingia katika sayansi na teknolojia. Lazima tubadili mbinu za ufikishaji. Tubadili mbinu za namna ya kufikisha ujumbe kwa jamii ambayo inahitaji kufikiwa na ujumbe. Wakati mimi naanza kazi ya dawa miaka 1991, takriban miaka 20 iliyopita, kulikuwa hakuna Facebook, kulikuwa hakuna WhatsApp, kulikuwa hakuna YouTube, kulikuwa hakuna Instagram, kulikuwa hakuna njia zozote ambazo leo unaweza kulizungumza jambo dakika hiyo hiyo, baada ya dakika 10 dunia nzima likajulikana. Zamani tulikuwa na televisheni tu. Ukisikia ngumi zinapiganwa Marekani, Manny Pacquiao si nani anapigana, unamuona kwenye runinga. Lakini leo mtu hana muda wa kukaa kwenye runinga. Leo mtu ana simu ya mkononi anaangalia matukio ya dunia pale pale. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba dunia imebadilika. Tukasema kwa sababu ya mabadiliko ya dunia tuna mambo mawili tunahitaji kuyafanya, na ndio ikawa sababu ya msingi kukutafuta na wewe ukatupokea ili tukae tulifanyie kazi. La kwanza, kuomba msaada wa Mwenyezi Mungu ili ujumbe tutakaofikisha upenetrate katika nafsi za watu, yani kutoka katika ule uvungu wa nafsi zao, sio uvungu wa mioyo, uvungu wa nafsi zao upenetrate ujumbe, ili tuweze kupeleka ujumbe ambao utakuwa na tija kwa jamii tunaifikisha. Na sisi tumeona tuna mashehe wengi, lazima tukiri, Tanzania tuna mashehe wengi, lakini sisi tumeona wewe unafaa zaidi katika hili. Tuna mashehe wengi wamekutangulia, tuna mashehe wengi tunaamini wanakuzidi elimu, tuna mashehe wengi tunaamini pengine wanakuzidi uchamungu, lakini sisi tumeona we ndio unatufaa zaidi. Kwa hiyo tukakaa na wadogo zangu tukasema kwanza tukafanye dua kwa Sheikh Othmani, tukamwambie tulie na Mungu pamoja. Na ni wazo ambalo tumejifunza kutokana na mawaidha unayoyatoa. Yaani mawaidha unayoyatoa yametupelekea si kujifunza, tukikaa na huyu kwenye dua huenda Mwenyezi Mungu akatupa msaada katika hatua tunayoikusudia. Kwa hili jambo la kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho kimetuleta kwako, tunatamani kuona ujumbe unafika kwa njia ya haraka zaidi. Kupitia wewe umekuwa na online nyingi ambazo umekuwa ukizitumia kupenetrate ujumbe katika nafsi za watu. Kwa tukasema tutumie fursa hii pia kutumia online ambazo wewe umekuwa ukizitumia, zile social media ambazo umekuwa ukizitumia, tupate fursa ya kupenetrate ujumbe katika nafsi za watu kupitia zile social media ambazo umekuwa ukizitumia. Haya mawili haya sisi tunaamini kwetu utakuwa msingi bora wa kufikia malengo, kwa sababu tunaamini hatuna kikubwa sana katika elimu, lakini tuna kidogo ambacho tunaamini kikifikishwa kinaweza kuleta faida kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walan tardha anka alyahudi wala nasara hatta tattabia millatahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anaonesha mbinu na fikra za washirikina katika kuwaondoa Waislamu katika mustakabali wa dini. Mwenyezi Mungu kwenye aya hii angeweza kusema walan tardha anka alyahudi wala naswara hatta tattabia dinatahum, hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka mfuate dini zao. Mungu angeweza kutumia neno hilo, na pengine ingekuwa hoja ya msingi sana kwamba washirikina wanatamani kuona Waislamu wanatoka katika Uislamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia mila, ametumia neno mila. Yani hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka mfuate mila zao. Kwamba Yahudi nia yake kubwa na Mnaswara kwa Muislamu ni kuhakikisha anamfanya Muislamu anakuwa na moja kati ya mawili, ima anahama kuuacha Uislamu au anamfanya anabaki na jina la Kiislamu lakini anaishi maisha yasiokuwa ya Kiislamu. Na leo kundi kubwa la jamii duniani la Waislamu linaishi maisha yasiokuwa Waislamu, japokuwa wamebaki na majina ya Kiislamu. Sasa wahadhiri ama wasemaji katika Uislamu tuna kazi mbili. Tuna kazi ya kuzuia Waislamu wasitoke katika Uislamu, lakini pia tuna kazi ya kuihamasisha jamii ya Kiislamu na kuwafundisha Waislamu wasiishi maisha yasiyokuwa ya Kiislamu, kwa sababu watajikuta kwa maisha yasiyokuwa ya Kiislamu wanapata dhambi nyingi zinazochoma thawabu wanazoziandaa katika maisha ya kila siku. Tatoa mfano mdogo ambao pengine unaweza ukaleta tija na ikiwezekana nifungie mazungumzo yangu hapo. Leo tuko tarehe 13 mwezi wa kwanza 2021, kama kumbukumbu zangu zitakwenda sawa. Leo ni tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Kalenda hii most of them, yani idadi kubwa ya Waislamu wanaijua. Yani sio jambo la ajabu Muislamu kumuuliza leo ni tarehe ngapi asijue, si jambo la ajabu. Yani 90% ya Waislamu wanaijua kalenda hii, wanajua tarehe hii. Na pengine kama nimekosea, kuna watu wasema shekhe kakosea, leo sio tarehe 13, leo tarehe 14. Leo sio tarehe 13, leo ni tarehe 12, kwa sababu wanaifuatilia kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini mfumo wa kalenda hii unagusa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyopo ndani ya Qur'ani niliyotangulia kuyasoma hapo nyuma, kwamba hawatokuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka mfuate mila zao. Ni maneno machache Mungu kayasema, lakini yana maana pana na yanathibitisha namna gani Waislamu wanaweza wakapotezwa na Manaswara kwa njia ya mila tu bila ya kuwaondoa katika dini yao. Mungu anataka kuonesha ni kwa kiasi gani mwanadamu Muislamu anaweza kufanya dhambi hali amebaki Muislamu, tena dhambi kubwa ya kupingana na Qur'ani. Yaani Qur'ani inasema positive, yeye akasema negative kwa aya hii Mungu alivyoileta. Mfano, nimesema leo ni tarehe 13 mwezi wa kwanza 2021. Lakini swali linakuja, mwaka 2021 tangu nini? Yaani leo ni tarehe 13 mwezi wa kwanza 2021, tangu kimetokea nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu juu ya kalenda ameeleza ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, inna indata shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ardha minha arba'atun hurumun. Mwenyezi Mungu anasema hakika idadi ya hesabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni 12. Yauma khalaqa samawati wal ardha, na idadi ilianza tangu siku Mungu alipoumba mbingu na ardhi. Maneno ambayo hata ukisoma katika Biblia yapo. Ukisoma Mwanzo 1:1 andiko linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona ya kuwa nuru ni njema, akatenga nuru na giza, akaita nuru mchana, akaita giza usiku. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia nayo inathibitisha kwamba Mungu alipoumba mbingu na ardhi ndiyo ilianza siku ya kwanza. Japo baadaye tunaweza kujifunza mengi katika hili, lakini Qur'ani nayo inafundisha kwamba mbingu na ardhi zilipoumbwa ndio Mungu alianza kuhesabu kalenda ya hesabu ya mwaka, ambayo kati yao miezi 12 inafanya mwaka mmoja. Swali linakuja, ikiwa tarehe na kalenda ilianza tangu Mungu alipo ni mwaka 2021 tarehe 13 mwezi wa kwanza, tangu kimetokea nini? Nadhani unanielewa Sheikh Othman. Yaani kuna vitu tunajifunza kwamba tangu imetokea nini. Lakini Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, wala tardha anka alyahudi wala nasara hatta tattabia millatahum. Hawawi radhi Mayahudi na Manaswara mpaka nyinyi mfuate mila zao. Manake Muislamu anaweza kukufurishwa akabaki Muislamu kwa jina, lakini akakufuru kwa vitendo au akakufuru kwa maneno. Na hii ni sehemu ya elimu ambayo jamii inatakiwa kufundishwa kwa kiasi kikubwa. Unaposema kalenda hii ambayo wengi tunapenda kuita Shamsia, kwa jina inaitwa Gregory calendar. Kalenda hii ya January, from January up to December, inasemwa ni kalenda ya Gregory. Sitaki kuelezea upana Gregory ni nani. Sitaki kuelezea kalenda hii imeanzishwa lini, si lengo langu. Lakini nataka kuonyesha madhara yanayotumika na manaswara katika kuwakufurisha Waislamu, ili ile aya wala tardha anka alyahudi wala naswara iende sambamba na maisha tulionayo, ili Muislamu ajione namna gani anaweza kuachwa na jina la Kiislamu lakini akaishi maisha ya kukufuru. Tena nyingine ya Kilatini, ya Kiingereza ni after death, ya Kilatini ni anno domino. Sitaki kutafsiri hii ya Kilatini, nataka twende hii ya Kiingereza ambayo wengi wanaamini uzungu ndo kwenda shule. After death, baada ya kifo. Kwa hiyo leo ni miaka 2021 baada ya kifo cha nani? Isa mwana wa Mariam. Maanake leo ni tarehe 13 mwezi wa kwanza 2021 tangu Nabii Isa alipokufa msalabani. Maneno haya yanapingana na Qur'ani katika Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu anasema wama kataluhu wama swalabuhu, hawakumuua Isa wala hawakumsurubu. Lakini Muislamu unaamini leo ni tarehe 13 mwezi wa kwanza 2021 tangu kafa Yesu. Qur'ani inakataa hakufa, Muislamu unakiri mdomoni amekufa. Ukipinga aya ya Qur'ani unakuwa nani? Manake unakufuru automatically.
Mungu anasema walan tardha anka alyahudi wala naswara hata tattabia millatahum, Mayahudi na manaswara hawatakuwa radhi kwenu mpaka wahakikishe wamewapoteza katika mila yenu. Yani wanakutoeni kwenye mila ya Kiislamu na kutia mila ya Kinaswara. Sasa haya ni mafundisho ambayo sisi tunaamini jamii inatakiwa iyafikie. Lakini inayafikiaje? Dunia ishabadilika. Ndio maana tukasema tuje kwako, tukae chini, tufanye dua, lakini pia tuwe supported kwa Waislamu kuhakikisha ujumbe huu una penetrate katika kila nyumba ya Muislamu. Madhali anamiliki smartphone, madhali anamiliki Android phone, simu yenye mfumo wa Android, basi ujumbe huu umfikie, unless otherwise awe mwenyewe mbali na Mungu. Na sisi tutakuwa jukumu letu tumefikisha, na mwisho wa siku tutamwachia Mwenyezi Mungu hakimu wa haya, na ndiyo sababu ya kutuleta kwako. Kwa hiyo binafsi tumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko pamoja. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo tumekuja kwa Sheikh Othman Michael kupata mambo mbalimbali kuhusiana na dini yetu ya Uislamu. Lakini Sheikh Othman alivyozungumza, niseme ametupa faraja na ametupa moyo. Maana kuna vitu ambavyo sometime tunavifanya mpaka tunajiona kama yani hatufai tena katika jamii hii, labda tumevifanya kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Sisi ni wanadamu, kullu bani adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Lakini kwa namna ndugu yangu Sheikh Othman ametutolea mifano mbalimbali ya manabii. Hata kumbe Musa alipiga mtu akaua. Sidhani kama sisi tumefikia kuua sisi, lakini yeye kapiga mtu na akaua. Baada ya kuona amefanya kosa akakimbilia mahala, huenda Mungu akamuongoza na Mungu akamuongoza. Kwa hiyo na sisi inshallah, kama kuna makosa yote ambayo tumeyafanya, basi Mungu atatusamehe ili tulipeleke mbele gurudumu la dini ya Allah. Lakini ndugu yangu Dr. Sule naye kakaangu kazungumza maneno mazito sana ambayo yanatufanya sasa tuzidi kuhamasika. Kama jambo dogo kama hili la mwaka tu 2021, kumbe wakati tunasherehekea mwaka mpya tumeingia 2021, kumbe wenzetu wana itikadi kwamba mwaka huu ni kuanza kufa kwa Bwana Yesu ndio umeanza, jambo ambalo katika Uislamu ni kufuru kubwa sana. Mungu anakataa, hakuuawa wala hakusulubiwa. Sasa ikiwa sisi tu wenyewe kwa wenyewe tunapoambizana maneno kama haya, akili inaanza kutufunguka. Iweje Waislamu wasiojua kwa chochote? Sheikh Othman huko ndani ya nchi hii kuna Waislamu, mimi nina imani hawajafikishiwa ujumbe wa Mungu kabisa kabisa kabisa. Kuna mtu mmoja juzi aliwahi kuniambia, si vijijini tu, hapa hapa Dar es Salaam, anasema kuna mtu aliwahi kwenda gereji na gari yake, alafu fundi akamwambia gari yako hii kuitengeneza 30,000 baada ya kuisha, yeye akampa 100,000. Yule fundi akashangaa, 100,000 wakati mimi pesa yangu 30,000, wewe unapata wapi? Yule jamaa akamuuliza, kwani wewe fundi unamuombaga nani wewe ambaye anaishindwa kukutatulia matatizo yako? Wewe unamuomba nani wewe? Mbona ninayemuomba mimi ananipa kwa nguvu? Akamuuliza, kwani wewe mwenzangu unamuomba nani? Jamaa akasema, mimi bwana namuombaga yule ambaye Waislamu kila Ijumaa yule wanaenda msikitini kwa wingi kumuomba. Nani yule? Nani yule? Jamaa anamwambia Mungu. Ehe, ndo huyo huyo. Ina maana yeye hajui kwamba anayepaswa kuombwa ni Mungu, labda anajiombea tu. Sasa ndo anamwambia yule Waislamu wanaoswali sana Ijumaa yule ambaye wanaenda kumuomba sana yule. Yeye hajui.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam hiyo watu wameghafilika na maisha yale ya dunia yale. Kwa hiyo maisha ya kumjua Mungu hawana. Lakini ninachokiogopa mimi zaidi, mimi siku ya Kiyama, Mimi naamini siku ya Kiyama kwa mafundisho ya Qur'an, kuna watu hawatougusa moto, sharti waulizwe. Mungu hakudhulumu wewe, anapokutia katika moto sharti uulizwe. Alam yaatikum nadhir? Hili la kwetu dokta hili. Je, wajumbe hawajafika huko kwenu kukupelekeeni ujumbe? Mawaidha hayajakufikieni kwamba mimi nani? Hamkupewa taarifa habari ya moto na habari ya pepo? Dr. Sule, unazungumza smartphone, kuna mtu kijijini huko hajui hata kama kuna simu inaitwa smartphone, hajui kabisa, hajui Samsung, hajui chochote, haelewi kabisa. Mimi napokea simu nyingi sana Mwanza tu hapa ndani hapa, kuna mtu ananipigia, mwalimu wa shule ameenda huko kufundisha kutoka Dar es Salaam, anasema msikiti upo na uswaliwi, hauna uswaliji, imamu hayupo, wale wa mwalimu wa madrasa hayupo, na yeye bahati mbaya hakusoma, kwa hiyo upo tu msikiti umekaa. Sasa swali hili tutakuwa sisi pembeni wakati watu wanaulizwa, Sheikh Othman ulifika huko? Dr. Sule ulifika huko? Ali Kadogo ulifika huko? Mungu baada ya lile swali anatutazama sisi, tulifika huko? Na kufika haina maana sisi sote tuende, sio kweli. Walitakun umma, liwepo kundi ambalo litatoka litakwenda kufanya miadhara, litakwenda kuwaambia Waislamu habari ya dini, litakwenda kuwaambia wasiokuwa Waislamu kuhusiana dini yao ipi iliyo ya kweli ambayo Mungu anaikubali. Dini ni kutendeana. Hawa watafanya hili, huyu atafanya. Akaotoa jawabu, qalu bala qad jaana nadhirun, situ tumefikishiwa ujumbe. Hii kauli ipate nguvu ya Mungu, watu wajibu ujumbe umefika. Sisi tunahakikisha tumefika huko? Au itafika mahala watu watajiuliza ujumbe ndo nini? Ndo nini? Yani sisi hatujui Mungu, hatujui dini, hatujui chochote, wala hakuna mtu aliyefika. Na lengo la kuletwa mitume rusulan mubashirina wa mundhirina lian la yakuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da rusul, kwamba Mungu lengo la kuleta mitume na manabii kwamba ifike mahala watu wakose hoja siku ya Kiyama, waseme qalu bala qad jaana nadhirun, hapana sisi bwana, waonyaji walifika, lakini fakadhabna, sisi tuliwapinga, tulikataa. Kwa hiyo jukumu la kuwataka watu wafuate sio la kwetu sisi, jukumu la kwetu kuwaambia lasta alaihim bimusaitir, hatuwazidi nguvu, hatuwapigi, kwa sababu leo angalia mfano mmoja, Mungu anaweza kutaka kuwaongoza watu wote wakafata, anataka tu, lakini inna hadainahu sabila imma shakira, kawaekea njia mbili, ima washukuru ima wakufuru. Lakini hapo anatuambia sisi wajibu wetu tuwafikishie ujumbe hawa watu. Kwani Mungu angetaka angeleta mfano wake tu, adhana inapigwa, wewe uendi kuswali, Mungu akajalia unakula bakora tu wewe ili usalimike na bakora ukimbilie msikitini. Wewe unadhani katika dunia hii nani asingeswali? Kesho yake ingekuwa saa 6:15 unamkumbusha mzee Dr. Sule, unakumbuka jana
Fimbo.
Kwamba fimbo zitanitoka hapa. Lakini wa makunna muadhibina hata nabatha rasul, hatuwaadhibu watu mpaka tuwapelekee ujumbe, si tumefika. Na ndio maana sababu tukasema hapana, si kuna mahala tumeteleza hapa, tumeacha kazi ya dawa. Kwa kuacha hii kazi ya dawa kusimama kuifanya kiuvivu uvivu, Wakristo wamechukua advantage. Leo kila sehemu unayokwenda mikutano ya Wakristo. Na bahati nzuri wenzetu walivyokuwa na uwezo, nchi za nje zinatoa pesa kwa ajili kuhakikisha dini yao inasonga mbele. Sisi baadhi ya mataifa ya Kiislamu hayana shida na dini, yana shida tu na mambo yao. Watu wanakwenda wanagawa nguo, mtoto sijui anaitwa compassion, sijui ndo nini compassion. Mtu anaenda huko unashukuliwa mtoto wako Sheikh Othman, unaambiwa mtoto wako hana uwezo wa kusoma, uwezo kumsomesha, tutamsomesha sisi la kwanza mpaka la saba, form 4 mpaka chuo.
alafu na wewe tutakupa mtaji, utafanya biashara. Wanaambiwa hivyo Arusha. Mwisho wa siku mtoto anasoma miezi 6, anarudi nyumbani anapiga kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, anaanza kula. Na baba yupo, mama yupo. Inafika mahala wenzetu wanakwenda, wanagawa, wanachimba visima, kuna watu jue dini yao huko wao ni hela tu. Ukienda sehemu kijijini ukiwachimbia kisima wanakuona wewe ndio wa maana. Unaambia sasa wewe Uislamu mimi umeniletea nini huko? Ukristo umenichimbia kisima, umenisomeshea mwanangu, wewe Uislamu nini? Huyu ashibishwe imani kabisa, shibishwe imani. Na ndio maana tupo. Yaani tunataka tuisimamishe tena upya, tutoke tuende vijijini tukafanye kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia si lolote, Sheikh Uthman, si lolote. Tuko tunazungumza historia za kina Sheikh Muhammad Ayubu hapa, wote hao wamepita, na sisi ipo siku tutapita, kila mtu ya Rabbi nafsi, siku ya Kiyama afufuliwe hali ya kuwa matendo yake yako mazuri yamtosheleze kuingia katika uzima wa milele. Sheikh Uthman, sisi ni wataalamu wa vitabu hivi, Torati, Zaburi, Injili, sisi tunajua vizuri. Wewe utatushinda kwenye Qur'ani, lakini Torati, Zaburi na Injili, sisi tutakugaragaza vizuri kabisa. Na hii sisi ndio tunatumia kwa sababu vitabu vyote vimeteremshwa na Mungu kwa mujibu wa 3:3 Qur'an. Mungu kateremsha Torati, Zaburi na Injili vyote zamani vile viuongozi kwa watu. Sasa kuna watu wanavifata, na kwa sababu vitabu hivi ni vya kwetu, sisi tunakwenda navyo. Luka 4:16. Siku ya Sabato Yesu akaingia katika sinagogi. Sinagogi nini? Msikiti. Wanaoingia msikitini watu wa dini gani? Waislamu. Kwa kuwa Yesu kaingia msikitini dini gani? Muislamu. Leo wanawake katika Uislamu hawafundishi. Ukisoma 4:14 ipo, 2:8 Timotheo wa kwanza vipo. Kwa sababu gani? Inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Yaliyomo katika Qur'ani ndiyo yaliyomo katika vitabu vilivyotangulia cha Ibrahimu na Musa na wengineo. Kwa hiyo tumerudi Sheikh Uthman, na tuhakikishie Waislamu tushikamane bega kwa bega, twende tukafanya kazi ya Allah ili tutimize wajibu wetu wa kufikisha ujumbe. Qul hadhihi sabil ad'u ila Allahi ala basir ana wa man ittaba'ani. Sisi na Bwana Mtume Muhammad na sisi tunamfuata tuifanye kazi. Kwa hiyo kila Muislamu atatakiwa afanye Sheikh Uthman kazi kwa mahma kana, ili sisi tutasema kwa midomo yetu. Sisi Mungu katupa midomo Sheikh Uthman, na watu tuliowasilimisha ni wengi sana. Sisi ukituwekea asiyekuwa Muislamu pale mbele, tukanyanyua mikono kumwambia Mungu yule mtu aje, basi kwa maneno yetu Mungu anafanya wepesi. Wanaelewa. Kuna watu wanapiga simu, bwana mimi nimesilimu kuangalia mikanda yenu tu. Kama mtu anasilimu kutizama mikanda, vipi akituona live? Kwa hiyo hii kazi tunairejesha upya kwa namna yoyote vile. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Kiislamu popote pale walipo, insha Allah tushirikiane, na dua zao ni muhimu katika sisi kuiendea hii kazi. Na misukosuko hii, siku mbili jela, siku tatu barazani, siku mbili jela, siku tatu, lakini ndio hivyo hivyo tutafanyaje? Mtume Muhammad mwenyewe kapata misuko misuko, itakuwa sisi bwana. Hakuna dini iliyokuwa kusambaza dini, kupeleka dini kukawa na wepesi wepesi zaidi. Kwa hiyo sisi tupo na tutafanya dua kwa pamoja kupitia wewe Sheikh Uthmani, Mungu afanye wepesi ili gurudumu la Uislamu lisonge mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi nazala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira alladhi lahu mulku as-samawati wal ardi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil khaliqati ajama wa araba azkahum hasaban wa nasaba wa ala alihi wa sahbihi sadati nujaba amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu watazamaji Waislamu na ndugu zetu katika Adamu ambao bado hawajabahatika kwa Waislamu, kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasa na kumtakia ziada ya rahma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba zake kwa ujumla na Waislamu wote walio hai na waliotangulia.
Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri na akatuingize peponi kwa rehema zake. Ndugu zanguni, mimi sintokuwa na mazungumzo marefu isipokuwa ni kuunga mkono yale yote yaliyozungumzwa na Sheikh Othman, yakazungumzwa na kaka Dr. Sule pamoja na ndugu yangu Sheikh Shafi Shomari Pango. Kabla sijazungumza kwa dakika 5, ninachokikusudia ni kwamba napenda kutoa msisitizo tu kwamba insha Allah Waislamu na sio Waislamu wataraji kwamba tunarudi katika mihadhara na tutarudi katika hali kama ile ambayo tumezoea tulikuwa tukifanya katika miaka ya nyuma. Lakini Shafi amegusia hapa kwamba tuko katika wakati huo wanaita globalization, wakati wa utandawazi. Yapo baadhi ya maeneo smartphone kwao ni mtihani, na hatujawa kwamba kusema kwamba katika Tanzania asilimia pengine 99 au 100 watu kuweza kumiliki smartphone. Kakangu Dr. Sule atakumbuka katika miaka fulani tulienda kufanyia mihadhara katika ardhi ya mkoa wa Mbeya. Nafikiri ilikuwa ni katika miaka 2003 mpaka 2005 hivi. Yapo maeneo tulikwenda kijijini, kuna Muislamu mmoja alituwezesha kuweza kwenda. Tulifika kwenye kijiji, Dokta kama unakumbuka, tulikuwa tumevaa kanzu. Wale wanawake wa pale walikuja ambao si Waislamu, walikuja kutufata, billahi karim, kuja kutuomba hizi kanzu zetu tutakapoondoka ikiwezekana na sisi tuwaachie. Yaani waliona tumevaa mavazi ya kike wakati sisi ni wanaume. Kwa hiyo tukiondoka tuhakikishe hizi kanzu tunazivua tunawaachia. Na tulikuta kuna Mwarabu mmoja amejenga msikiti pale, lakini ule msikiti ulikuwa zinaanikwa alizeti, hakuna anayeswali. Sehemu ambayo tumemkuta Muislamu, kuna mama mmoja alikuwa anauza chakula. Kwa kuwa sisi wageni tukaletewa kuku. Baada ya kuletewa kuku Mbeya hii, kaambia nyinyi tulieni mashehe, kuna mtu tutawaletea hapa ndiye mchinjaji wa kuku. Wanapokuja wageni wa Kiislamu bwana ndo mchinjaji. Basi akaja yule kijana akapewa yule kuku atuchinjie. Sasa sisi tukafanya kama vile masiara, tukauliza bwana kwanza wewe wakati tunataka kuchinja, hebu tuambie kwanza kibla kiko wapi? Yule bwana alichosema akasema kibla kiko hapo nje. Yaani mchinjaji wa kuku anatuambia kibla kiko nje. Sasa nikauliza hapa kibla kiko nje, yani hapa ndo Maka au ndo kwenye Alkaaba? Hana matatizo kabisa. Na huyu ndo Muislamu. Ilishafikia pahala Mbeya mjini Sai. Mimi alhamdulillah nimefanya kazi ya dawa miezi 6 pale na nikapata bahati nimeoa Mbeya. Tulikuwa tunakaa Sai. Siku nimevaa hamamu vizuri, nikavaa kilemba, nikachukua na kanzu vizuri sana, nimevaa na joho na kwenda kutoa hutuba msikiti mkuu wa barabara ya 7,
Barabara ya 8.
barabara ya 8 Mbeya. Wakati naondoka hivi natembea, nikakuta kuna vijana wako barabarani, katikati ya barabara hivi wanacheza, sababu njia ilikuwa ya vumbi. Ghafla nikaona wale vijana wameinuka wanakimbia. Mimi natizama nyuma, hawa wanakimbia nini? Sikujua. Lakini kwa sababu wao walikuwa wananiface mimi na wao wameanza kukimbia, nikaona hapa sije nikasimama, pengine wameona mbwa au kitu cha hatari, na mimi nikaunganisha kukimbia. Kumbe wale walikuwa wananikimbia mimi kwa mavazi yangu vile nilivyovaa, wananiogopa. Kwa hiyo nilipokuwa nakimbia na wao wakawa wanaunganisha, wakaona huyu mbaya kweli, kwa sababu tunamkimbia alafu anatukimbiza. Na mimi ninachokikimbia sikioni, lakini nawafuata wale kwa sababu naona wanakimbia. Ghafla akafika kwenye mlango kwa mama yao, wanaingia ndani, wanaulizwa vipi huyu? He, nikauliza mimi nimefanya nini? Eti hizi nguo nilizovaa Mbeya mjini Sai. Haya yametokea. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tunahitaji kuweza kufika katika baadhi ya maeneo. Tunahitaji kuwatangazia watu Uislamu, kwa sababu wapo watu ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuufahamu huu Uislamu. Wapo watu wanaozungumza Uislamu katika hali ya negativity. Sisi Waislamu ndio wenye uwezo wa kuweza kuuzungumza Uislamu kwa uhalisia wake. Na dunia sasa hivi kama alivyosema Dr. alivyonukuu aya Mwenyezi Mungu aliposema walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattaba'a millatahum, hawatakuwa radhi juu yetu Mayahudi na Manasara mpaka tufuate mila zao. Dunia ya sasa hivi inatawaliwa kwa fikra. Dunia ya sasa hivi kifikra, kimawazo na hatimaye kimatendo. Wao wanachofanya ni kuinvest zile fikra zao. Sisi Waislamu tunazipokea. Si jambo la ajabu kwa wakati wa sasa Muislamu kukimbia kujinasibisha na Uislamu, na tunayaona haya leo. Mtu anaweza akaitwa jina zuri kabisa la Kiislamu Fatuma, lakini akaona hili Fatuma limekaa Kiislamu kishamba, akajiita Feti. Mtu kapewa jina zuri kabisa na wazazi wake ya Kiislamu, anaitwa Saidi, anasema hapana, mimi naitwa Side Boy. Mtu kapewa na mzazi jina lake zuri, anaitwa Omar, anakuambia hapana, mimi naitwa Omigai. Mtu anaitwa jina zuri na mzazi wake anaitwa Muhammad, sasa mimi naitwa Mudi. Ukiangalia ni maana yake ni kwamba ni kujitoa katika Uislamu na kujinasibisha na uzunguzungu na kutoka nje ya Uislamu. Dunia inatawaliwa na fikra. Mwanadamu atakapotawaliwa kifikra, kimawazo na kimatendo, ana uwezo wa kufanya chochote, na akili ndio yenye kutawala dunia sasa hivi. Labda kwa kumalizia nitatoa pointi moja, alafu inshallah tuweze kuingia katika utaratibu mwingine wa dua. Leo hii ukiangalia dunia, kitu kinachoendesha dunia, rasilimali kubwa sasa hivi katika dunia ni mafuta. Pipa moja la mafuta katika dunia sasa hivi linauzwa baina ya dola 80. Dola 80 ni kama tufanye kama 200,000 na kidogo hivi. Dola 80 pipa moja la petroli linauzwa hivyo katika soko la dunia. Lakini unaweza ukajiuliza, mafuta yanaendesha mitambo na ndio yenye kutawala dunia. Leo hii tuna simu za smartphone. Unaikuta simu ndogo sana ya smartphone, inaweza ikawa labda Samsung, ikawa sijui iPhone, mfano wa hivyo. Ukija ukiulizwa simu hii inauzwa kiasi gani, usishangae ukaja ukaambiwa hii simu inauzwa 700,000 mpaka milioni 2. Sasa unajiuliza, simu hii kwa fikra ya kuuzwa milioni 2, ndani yake ina lita ngapi, ina pipa ngapi za mafuta ndani, ina chuma kiasi gani, tani ngapi hii? Hii ina plastiki kilo ngapi? Ni kidude tu. Lakini kipi kilichofanya hii iwe na thamani? Simu tu kwa mawasiliano, pipa lenye mafuta lenye kuendesha dunia likawa dola 80, hii simu ikawa 800,000. Ni nini? Ni fikra tu, akili tu, kwamba umetengeneza akili hivyo ikaonekana hiki kitu kina thamani kuliko hivi. Kwa hiyo dunia ya sasa ni dunia ya kutawaliwa wanadamu kifikra, kimawazo na kimatendo. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tuna nafasi kubwa ya kuweza kurefresh watu mind zao ili wapate kurejea katika hali ya kawaida. Leo watu wanafikiria kwamba tunapozungumzia Uislamu tunazungumzia dini ya kishamba, tunapozungumzia Uislamu tunazungumzia dini ya kichawi. Ndivyo wanavyoambiwa watu, wanaambiwa hivyo kwamba Waislamu sisi ni wachawi. Unapozungumzia Uislamu maana yake umezungumzia dini ya wachawi. Tena kama wewe Sheikh Uthman hivi ndo shekhe unavaa kilemba, yani maana yake kila siku unafyatua majini yako 5, 10. Yani hii ni fikra ambayo ipo katika vichwa vyao. Sasa tutaiondoa vipi? Ni kuweza kufanya dawa, kuzungumzia Uislamu na ubora wa Uislamu. Kwa hiyo tunawaambia Waislamu tunahitaji sapoti yao, iwe ya dua, iwe ya namna nyingine yote itakavyokuwa, ili iweze kutupa nguvu insha Allah tuweze kuutangaza Uislamu katika mahala mbalimbali, katika vijiji na katika majiji. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika nafsi zetu tuwe tafakari haya kuyazingatia na hatimaye kuweza kuyafanyia kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru kusikia nasaha zenu. Mashekhe wana hazina ya maneno, na hii yote ni kabuli kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni uhodari mkubwa kama alivyokusha kusema Shekhe Shafi hapa. Vitabu hivi wanavifahamu ni kweli. Hata ukisema Qur'ani ni mjumuiko wa vitabu vingi, na mimi nasema simameni na Waislamu na wasiokuwa Waislamu ili kutusaidia katika jambo hili, wallahi alazim. Na fikra yenu ni fikra ya Mtume, kwa sababu fikra ya Bwana Mtume, watu wote vipi wataepukana na adhabu ya moto wa Jahannam. Hakufanya juhudi ya dini kwa tabakati. Huyu si Muislamu, simlinganie. Fikra ya Mtume ilikuwa akifa, na ishatokea amekufa mtoto wa Kinasara, Mtume alilia sana, akaambiwa huyu si katika sisi. Asema vipi ameingia katika moto wa Jahannam na mimi niko hai? Kwa hiyo tukizungumzia dini ni dini kijumla, haina tabakati. Wallahi Allah akulipeni sana. Hata Sayyidina Abu Bakar alisema yupo tayari Kuwaona wakeze Mtume wakiburuzwa na mbwa mwitu ameng'atwa anaburuzwa, yupo tayari kuwaona katika hali hiyo, lakini haipo tayari kuona upungufu wa dini. Ayankusu din wa ana hai, vipi itapungua dini na mimi nipo hai? Kuna mtaalamu mmoja, jina limenikimbia kidogo, ni mwandishi sahafi, aliifanyia tajdidi hii Taurati. Kitabu cha Taurati hiki alikifanyia tajdidi Uzair. Uzair amezungumziwa katika Suratu Baqara. Baada ya yeye Uzair, kuna bwana mmoja alifanyia tajdidi akaiandika upya Taurati. Ni Myahudi huyu bwana. Alivyoiandika vile ilivyo kwa ukamilifu, kisha baada ya hapo akaongeza maneno yake anayoyataka mwenyewe. Akawapa Mayahudi kile kitabu, wakakikubali, hawakujua ile tofauti iliyochafuliwa, mpaka leo wanakitumia, kimeingizwa mkono. Akaandika hii Injili ya Isa kwa ukamilifu wake, akaongeza yake, akaichafua. Na ni kweli ni kitabu cha Mungu kimetiwa mikono sana, na nyinyi mnatuthibitishia hivyo. Akawapa Manasara wanakitumia mpaka leo. Akaja kwenye Qur'an akaiandika upya Qur'an. Kwenye Qur'ani hakuzidisha maneno yake, alibadilisha irabu. Pahala penye fatha akaweka kasra. Alivyowapa Waislamu waliandamana na walikataa. Walikataa. Kwa hiyo bado ipo kazi kubwa kweli kuelezea halisia hivi vitabu, na Qur'ani fihi tibyanu likulli shay, ni ubainifu wa mambo yote hayo yaliyokuwemo ndani yake. Kwa hiyo kazi mliokuwa nayo ni nzito sana, na jambo ambalo tunataka kulisema, hizi online hizi hapa ziko tatu tu hapa tulipo. Ipo online ya shekhe wetu ndugu yetu, Allah amlipe kheri, na ana sifa ya takwa, Sheikh Saimu Gwao. Huyu Sheikh Saimu Gwao, hii amali yake ni kubwa, Mungu amzidishie ikhlas. Ndo amesababisha Dr. Sule kufahamika pia. Mungu anataka sababu. Na mimi niseme tu, na kama si huyu Saimu Gwao, kama alivyosema Mungu anataka sababu, hata mimi nisingekuwepo hapa. Dr. Sule baada ya kunitia imani ya kile nilichokitenda, na Sheikh Shafi nilishawahi kusema fima madha, alinitia moyo pia. Lakini huyu bwana ndo kabisa. Siku hizo nikaona basi wacha na mimi nianze kumtangaza Allah. Nikampigia simu Sheikh Saimu huyu, nikamwambia Sheikh Saimu, we hizi maudhui sasa tufanye vipi mpango, hata kama ni kulipia miko tayari watu wapate ujumbe, utoe CD tu. Lakini huyu bwana akaniambia hapana, hapo utachelewa. Ninao vijana wangu kina Abedi, kina Abdallah, Sheikh Abedi ni Mtoro Online. Hawa hili jambo mara moja Waislamu wataliona. Huyu ni Sheikh Saimu. Yani Sheikh Saimu moyo wake ni free. Sheikh Abedi huyu Mtoro Online haikunitambua hata kwa bahati mbaya. Ni mchango wake huyu, anatakia sana watu kheri. Kuna nyingine inaitwa Ade Link, nachukua sana mashekh, ni fikra yake huyu. Kuna mwingine aitwa Babdeo, wote wanafanya kheri, ni fikra yake Sheikh Swaimu huyu. Habari zake mzito. Lakini haishii hapo Dr. Sule, haishii hapo Sheikh Saimu. Sheikh Swaimu lifanyike kongamano la uhadhiri, inshallah kheri wasikualike, yeye atakuita akufikishe kule. Mpaka saa nyingine anasema huyu ni kameramani, lakini ndio ilikuwa awe mwenyekiti pengine wa wahadhiri. Sasa hiki chombo chake dakika yote usiku mchana kipo tayari kutangaza kheri hizi. Kwa hiyo mimi nasema hapo hakunituma, wallahi hakunituma. Hili jambo la mashehe lisapotiwe na mimi nipo tayari. Nikihitajika mchango wa maneno mimi nitakuja. Dr. Sule bwana, mimi tabia yangu iwe saa 8 za usiku, iwe mchana, iwe ndani ya nchi, iwe nje ya nchi. Utakaponihitaji miida mkufanya kazi ya Mungu, kwanza usinifikirie nauli, kama sina nitakwambia. Na wala usinipangie appointment nimekukurupusha. Maana ya dharura ya dini Uache dharura yako ufuate hii dharura, mimi nitalisapoti katika njia yoyote Mungu atakavyonijalia popote pale. Lakini upande wa pili watu wengine walisapoti kama tulivyokwisha kusema, lakini pia hata hizi social media hizi zisapotiwe sana. Hao mara nyingine vifaa vyao vinakufa, Sheikh Saimu Gwao, Mtoro Abedi, vikifa wanapigana wenyewe. Mara ngapi ashawahi kuja Abedi hapa, tunataka turekodi kipindi, mara betri imebatuka, mara hivi mara hivi. Huu ni udhaifu sana. Mimi naziona social media za wasiokuwa Waislamu, kila kitu kimekamilika. Dokta amezungumza mambo mengi, na Shafii amezungumza, na Sheikh Ali amezungumza. Ni kweli wenzetu wanaenda kisasa zaidi, wanasaidiana. Shekhe, mimi nataka nikwambie Sheikh Ali Kadogo, unasema watu wana pesa wanatoa nje. Mimi nakuambia nchi za Kiislamu zina utajiri kuliko za kikafiri. Zina utajiri kuliko za kikafiri. Mpaka hivi sasa watu wako lockdown kuhusiana na hiyo corona, hata hawapepesi jicho wala hawana wasiwasi. Mimi watu wangu kila wanaotoka nje huko maisha yao ni mazuri ya hali ya juu, asilimia kubwa kabisa kabisa kabisa. Mimi nafanya counseling hapa shekhe, hii meza inafanya kwa ajili ya suluhu, wala si wasemi watu, lakini mtu anakuja, shekhe, mimi maneno yako yamenitia imani. Nilikuwa naishi na mwanaume ya Kikristo, sasa nataka nimwache, maanake nimemhonga gari ya milioni 300, bado ananifuatilia fuatilia hela zote hizi. Sasa ili tumalizane kiusalama nimpe kama milioni 100 ngapi? Na wakati kuna mayatima kibao, kuna mashehe hali zao dhaifu. Juzi nilimuona shekhe wa mkoa akizungumza jambo kuhusu kwamba mashehe hawa wakikutana katika vikao vyao, sawa, ule mkusanyiko wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika vikao, basi wakishamaliza kile kikao, anaona kila pasta paroko anachukua gari yake anaondoka, kila Ali Juma anapewa lifti siku zote au anapanda daladala. Hali zao zimekuwa chini sana na dhaifu. Kwa hiyo hili jambo la mali, ukitaka uwatoe mudi Waislamu basi waelekezeni, lakini mimi nasema hili ni jambo la kheri, na mwenye imani na yakini kuliko watu wote ni Bwana Mtume Muhammad. Vita vya mwanzo vya Furqani ambavyo vimepiganwa Al-Badri, chanzo chake ni nini Sheikh? Ni msafara umetoka Maka, backbone ya nchi ya Maka hiyo. Wanasema wataalamu, yuridu rasulu an yudhayifa ira Quraish iqtisadiyan, economical. Mtume asema hizo ni zile zile mali zetu. Mtume ana imani kuliko mimi, lakini alisema hapa hatuna shule nzuri, hapa hatuna mahospitali, hatuwezi kufanya jambo bila ya mali. Kum ya Ali, kum ya Talha, kum ya Zubairi ila ira Quraish. Katika sura tu jana nilisema Anfal hapa, anasema Mungu amekuahidi ihda taifataini, moja ya makundi mawili, kuwaua au msafara wa mali. Na wengi walitargeti watapata mali, wengi walitargeti tutapata mali. Kwa hiyo walam yuatabu ahadun, hakukuwa na lawama yule ambaye hakwenda katika vita vya Badri, kwa sababu ni vita vya khiari. Na Mtume hakutaka kudhulumu watu, alisema zile zile mali, alisema akhadhu dari, akhadhu ma kulla ma amlik, wamechukua nyumba yangu kila ninachokimiliki mimi. Sasa turejeshe nguvu yetu. Na kweli walipatikana mateka 70 bililmi wal mali, kwa elimu na mali. Yabinu nas mulkahum wa dinahum walan yubna almulku biljahil wal iqlal. Watu hujenga Uislamu wao, hujenga dola yao. Dola haijengwi kwa ufukara, dokta, na ujinga. Wale mateka Mtume aliwakhiarisha sehemu hizi mbili. Wewe umesoma, sasa wewe usitupe hela, na wapa kundi la watoto wasomeshe Waislamu. Wakijua kusoma Kiingereza, hesabu, lugha, anamwacha huru, hauawi. Wewe kuwe mjinga ukusoma, lazima utoe shilingi kadhaa inaingia katika Baitul Mali almuslimina. Kwa hiyo ninachotaka kuisema, miongoni mwa mambo ambayo mimi nayasema hapa hadharani, Sheikh Saimu unanisikia, Abedi Mtoro, hizi juhudi na fikra waliokuja nazo ndugu zangu tuzipokee. Na miongoni mwa sehemu ambayo na mimi nitatia mchango wa mwanzo mapema, hizi online Sheikh Saimu hazitoshi. Popote litakapotokea jambo lao, iwe kijijini inshallah, iwe nje ya nchi inshallah, mimi nitapambana na hali yangu, nitawezesha jambo hili, kama ni kutoa gari, Kama ni kutoa nanili ili likarekodiwe, Waislamu waone hizi harakati. Nitajitahidi sana katika hilo, na Allah naye ni shahidi. Nikiwa nguvu imepungua nitasema, lakini nina imani hii nguvu haipungui. Na mimi nasema na nyie nusra kama nilivyosema jana mtaipata, kwa sababu ni maneno ya Mtume. Yaani humo humo dunia inapatikana. Mankana fikrihi, atakayekuwa fikra yake mbio yake ni akhira, yatihi dunya wa hiya raghima, dunia itamjia akiwa ameikanyaga chini. Sasa mkimuona Dr. Sule ana kliniki, mkimuona Dr. Sule ana gari, ni harakati ya dini baraka. Kashaiba, kashapiga. Dhana zimekuwa nyingi sana, komenti zimekuwa mbaya. Kwa nini watu hamuwapongezi basi, kuwatia moyo basi? Dr. Sule, kama hujui, mimi nilikuwa Mkristo naenda kanisani vizuri kabisa. Mpaka mmoja asema al-Islam huwa dini wa laysat nidham. Uislamu ni dini lakini haina heshima kwa viongozi wao. Walmasihiyya laysat ad-dini indahum nidham. Au Kristo ni propaganda, kwa vile tulivyosoma sisi hatukashifu, lakini wana adabu ya hali ya juu. Kwa maneno mengine nasema al-Islam huwa dini ma asabahu rijal. Uislamu ni dini lakini haikupata watu watetezi. Walmasihiyya laysat ad-din asabatuhu rijal. Ukristo hatuiti sisi ni dini ya kweli, lakini ina watu, ina mipango, ina nidhamu, inaheshimiwa. Na huu ni ukweli usiopingika. Na haya maneno aliandika dokta baada ya kutembelea hizi nchi zetu za Kiafrika. Akatembea pahala akaambiwa nchi fulani kuna vita, usiende. Akasema ukisikia kutamarkuz, kustrike, kung'ang'ania katika jambo, nitajuaje kama kuna Waislamu wanateswa, nipelekeni. Alitoka Masri huyu dokta. Kweli kupelekwa salamu za mwanzo milindimo ya risasi, amepelekwa na roli la san mashine gani zimejaa. Kufika kwenye kile kijiji kaona vita, lakini akaona pahala kuna kibanda, akichungulia mle ndani kuna mwanamke wa Kiingereza binti, alafu kuna bwawa ambalo kwa hali ya pale anakunywa maji wanaokunywa ng'ombe. Akasema, binti mrembo, muda wote unaweza ukapigwa bomu, umekaa hapa unang'ang'ania, unang'ang'ania nini wewe? Asema, nipo hapa udhahi nafsi, kweli nafanya muhanga, lakini nipo hapa kwa sababu namtumikia Bwana Yesu. Sheikh asema astaghfirullah. Akasema Uislamu ni dini, haikupata watu. Wenzetu wamefanya maamuzi. Shekhe wakati siku moja ananisimulia, alikwenda alfajiri, anakwenda Mbeya alfajiri, ndani ya daladala, ndani ya basi, akasikia mama mmoja anapiga gari kwa jina la Baba, he haleluya. Asubuhi watu hawajasema, lakini angekuwa Muislamu wenzio angempinga Shekhe jazba, hakuna misikiti. Hawa mabwana wamekuja wana uchungu. Leo tutafanya dua, na kipindi chetu hiki shekhe hakitorushwa mpaka tumalize dua yetu, tumlilie Allah. Kwa sababu Mtume alifanya juhudi ya mchana na usiku. Ndege anaruka kwa mbawa mbili, mbawa ya mwanzo ni mchana, usiku inshallah tutamlilia Allah. Kesho achieni habari zetu hizi zitakuwa na baraka. Kwa hiyo nasema inshallah mimi nitatoa mchango na uweza, na Shekhe Saimu nawe toa mchango wako, na Shekhe Abedi naye atoe, japo mshatoa, na mwingine atoe, na wale watu wote. Kuna message napanda sana message katika mtandao wangu wa internet. Nilipata message katika kikao tulichokaa, naomba nikumbushe. Yuko bwana, na nashukuru watu kutuamini. Yuko bwana mmoja alisema, naomba namba ili nipate kuchangia masala ya Waislamu kuwezesha harakati. Kuna watu wapo tayari. Kwa kweli yule bwana sikuweza kumjibu meseji ile, na si ujeuri, lakini napata meseji nyingi sana, meseji nyingi sana. Lakini ama safari hii akiona kipindi hichi kama ka subscribe, aanze kufanya kazi. Kwa hiyo alhamdulillah, yule mtu ambaye atahitaji kuunga mkono jambo hili, hapo kuna namba zinapita nyingi. Ukiona namba imeandikwa Othman Michael, hiyo usichangie, labda kwa mambo yako ya tiba na mambo mengine ya ushauri, lakini namba ambayo itawekwa ya walimu kuwezesha kheri hizi inshallah itapita na itaelezewa namba ya michango, namba ya michango, na kuomba uwe makini. So logo yetu tayari ishaandikwa namba zetu. Sisi tunashughulika na masala ya tiba, lakini kipindi hiki Wale ambao wana pumzi zao watatumia hapo inshallah khairi. Mwenyezi Mungu akubarikini sana, na vipindi vyao kama nilivyokwisha kusema vitaendelea kuonekana pale ambapo vitahitajika inshallah. Na watu wa mikoani wahitajini mashehe, si lazima mpaka wavamie popote pale, na namba zao katika mitandao zipo. Mpigie Sheikh Ali, mpigie Sheikh Shafi, mpigie Dr. Sule kama pahala pana haja ya kufanya. Maimamu misikitini, hao mabwana wako free wakati wowote, pahala popote. Waiteni wahadhiri wazungumze maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.